Mstari wa 8. Soma. Fungua haraka haraka. Leo ni tofauti kidogo na vile unafikiria ama vile unavyonijua, lakini nataka twende kulingana na mapenzi ya Mungu. Neno hili Bwana ameliweka katika kinywa changu ili tukapate kufundishana. Na 2 weeks kule nyuma tumefundishwa hapa neno la Mungu. Tumekuwa katika hali ya uregesho, lakini tunaendelea kuangalia tangu Pasaka na hizo katikati ya wiki ambayo tumekuwa nazo, kweli tumekuwa powerful katika uregesho, ili Roho wa Mungu atuhudumie, ili Roho wa Mungu atubadilishe. Lakini the way unaposonga unapata mtu yuko pale pale. Unapokaa na kuangalia unapata mtu yuko pale pale. Utapata mtu huyu, ndiposa ujue mtu anasonga kiimani, utajua huyu mtu katika njia gani. 1, atapenda mipango ya kanisa. 2, atakuwa hachelewi katika ibada. 3, atakuwa anahakikisha neno la mwisho, ile swala ya mwisho ikisema amen, yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na mtoto wako ukimzaa, uanze kumlea, jambo la kwanza kama mzazi unachukua hatua kwanza kumpea matiti. Kwa miezi 6 unaanza kumpa uji. Kwa miezi kadhaa unaposonga unaanza kumjaribu kukula ugali. Unamsongesha polepole. Anaposonga unamfunza kumega mwenyewe. Anaposonga anajua kiwango gani ni kila nimetosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi pia katika Ukristo tulipokaa katika uchungaji, unajua ya kwamba mtu huyu mahali amefika, nikimpa kanisa atalea, nikimtuma ushauri atashauri watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapotaka kujua ya kwamba mtu huyu katika imani na shida, utamjua kwa matendo yake, utamjua mawasiliano yake, utajua mikakati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilitaka kujua sana imani yangu imefika wapi. Nikachukua hatua ya kwanza kumtafuta Mungu, ya kwamba Bwana, imani yangu imefika wapi? Na sharti kama Mkristo, saa zingine jiangalie imani yako inafika wapi. Nimerudi 0 ama niko katika 1 ama 2? Kwa sababu ndiposa wokovu wako ukolee katika imani, kule katika geti za mbinguni ama utukufu wa mbinguni, lazima ufikie, kutakuwa na imani yako imefika percentage fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini imani yetu inaposonga na kurudi nyuma na inaporudi zero kuamuka inakuwa ni ngumu? Ni kwa sababu neno la Mungu halikai ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Hallelujah. Ndipo nimewambia 2 weeks hapo katikati nimeangalia na nimesoma, there is something wrong ambayo inaendelea katikati yetu. Hatuwezi kuwa mmefundishwa kuhusu uregesho. One, mmeombewa mpaka Roho wa Mungu amewahudumia, lakini ukiangalia tuko pale pale. Hiyo wiki ilipoisha, nilipokuja hapa niliexpect ya kwamba kwaya inaendea, watu wataimba leo, watu watakuja kanisani mapema. Wiki ya pili nikaangalia neno la Mungu likaja lile lile, wakaombewa, wakashikana mikono, lakini the same leo, wiki ya tatu the same pale pale. There is something wrong.
Yes.
Na wapendwa, wewe cheza vile utakavyocheza, manake sijui vile wewe uliitwa, sijui vile ulivyokutana na Yesu, sijui jinsi ulivyopokea, Sijui jinsi ulivyoanza wokovu wako. Sijui mpendwa jinsi wewe ulikutana na Yesu. Lakini nakupea habari zangu mimi nilipokubali Yesu. Yesu alinipata wakati ninaenda kupasuliwa. Wakati mama yangu ametembea, amejaribu madaktari wote, wamesema huyu lazima apasuliwe, afanyiwe operation. Hiyo wakati baba yangu alichukua hatua, akauza shamba. Wakati aliuzia mtu shamba, hapo penye ameuza wakajenga kanisa. Walipojenga kanisa, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwenda pale mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwenda pale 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 ndio nilikutana na Yesu. Ndio pale ugonjwa wangu ulipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wangu haikupasuliwa tena. Na nikataka kujua ni kwa nini Yesu, kwa nini miaka zote nimeteseka. Na ndio Mungu anawaambia ukitaka kujua habari za Yesu, saa zingine changamoto na shida zenye mimi nimepitia katika wokovu wa kweli na wokovu wa ulaghai, njoo kwangu nitakufundisha. Maanake mimi mama yangu alizunguka, akazunguka kwa watu ambao wanajiita waombaji. Tulikuwa tunapigishwa magoti kutoka hapa hadi pale junction, ukiomba ukitubu, lakini hakuna mabadiliko. Kama ni mshumaa, sisi tulinunua sana, ya green ya red, tulijifunga sana makanzo, lakini hatukupata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Niliombewa sana, kama ni mikono niliwekewa sana, lakini nilipokubali jina la Yesu nikakiri katika kinywa changu, leo hii nimesonga mbele. Leo hii Yesu amekutana na mimi. Wapendwa, nakwambia inataka lazima tafakari wokovu wako ni wokovu aina gani? Wokovu wangu nilifuata rafiki yangu, wokovu wangu nilisikia tu akiomba, wokovu wangu nilienda kwa sababu nikifa nitasaidika, wokovu wangu ni ya kwamba watu nikiwa na shida watanisaidia. Ama wokovu wako ni wokovu aina gani? Haleluya! Hata watoto wa Israeli